Chelangat kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ibada ya Jumapili katika kanisa la Salvation Army Machakos Citadel iligeuka uwanja wa malumbano baada ya washirika wa kanisa hilo kutaka kujua zilipo pesa walizochanga na pia kuliko gari la kanisa hilo ambalo wanadai kapteni wa kanisa aliliuza bila kuwajulisha. Viongozi wa kanisa hilo wanaodaiwa kupora mali ya kanisa na uongozi mbaya wakilazimika kujifungia ofisini kukwepa ghadhabu ya washirika wao waliokataa kwenda nyumbani baada ya ibada kukamilika. Mwandishi wetu Nicholas Mbai na kina cha taarifa hiyo.
Wakiimba wimbo wa Luwele kuwasuta viongozi hao washirika wa kanisa la Jeshi la Wokovu Machakos Citadel walikataa kwenda nyumbani baada ya ibada ya Jumapili kushinikiza viongozi wao kuwajibikia uwazi wa matumizi ya fedha za kanisa hilo. Viongozi wakilazimika kujifungia kwenye ofisi kukwepa ghadhabu ya washirika wao waliowazomea na kuwakemea.
Na ile ya mbele tulikuwa tumekubaliana tukaipitisha, lakini tunapoondoka wanaweka gharama, wanachukua ile pesa yote ambayo iko ndani ya banki. Tumefanya kila kitu lakini na gharama zote, lakini wakienda banki wanatoa ile pesa yote ya mwezi huo ambao watu walikuwa wamechanga, na tulikuwa tumewacha kuna balance, tunakuta hakuna balance.
Kapteni wa kanisa hilo wakidaiwa kuuza gari la kanisa na kuwadaa washirika kuwa liliuza kwa ununuaji wa vyuma vikuukuu.
Division commander ameikuta hapa, hiyo ngari imeuzwa bila PCC yake ama kamati yake ya division kujulishwa, na ukiuliza imeuzwa scrap, yet inatoka Nairobi. Juzi ilikuwa hapa inaenda na mpishi ambaye anafikia territory, inatembea kila mahali. Scrap inawezaje kuwa inatembea?
Aidha, wanalalamikia uvunjaji mkubwa wa fedha kanisani humo kila mwezi, na viongozi hutumia mbinu za kuwataka kuwanyamazisha viongozi au washirika wanaopinga njama zao.
The divisional commander, who is the head of the whole Machakos division, should also come aware that kuna ile part yeye anafaa kuplay as the divisional commander na kuna ile part ambayo anafaa kuachia kanisa iplay. There is no need of akuje a dictate mambo ambayo yatafanyika. Soon tumekuwa na issue ya kuja kumtoa the church sergeant major ambaye amekuwa kwa uongozi kwa muda mrefu na njia za kumtoa hazikufuatiliwa. Alikuja na akaambiwa kuanzia leo toka na usiwahi kaa kwa madhabahu. Hiyo jambo ilikasirisha washirika.
Hata hivyo, uongozi wa kanisa hilo uliojifungia ofisini ulidinda kuongea na waandishi wa habari waliofika kanisani humo, wakisisitiza kwamba wako kwenye kikao cha dharura. Nicholas Mbai, runinga ya TV47, kaunti ya Machakos.